Tunaambiwa kocha mkuu wa Simba Sport Club Pablo Franco amesema anatarajia mchezo mzuri dhidi ya Ruvu Shooting Ijumaa, huku matarajio yake makubwa yakiwa ni kuanza kwa ushindi. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, pia unaweza kutana na notification. Sasa Pablo alisema amewaona wapinzani wake dhidi ya Yanga, ameshuhudia mchezo wenye kasi na nguvu, hivyo anatarajia kuona mechi bora na ya ushindani. Na haya ni yale ambayo ameweza kuyazungumza tu. Anasema ni mechi yangu ya kwanza, natamani kuona nikipata matokeo ili kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuendeleza ushindani, alisema Pablo. Lakini pia Pablo amesema maandalizi kwa upande wa wachezaji alikuwa mazuri, kilichobaki ni utekelezaji, na anatarajia nyota wake kutomwangusha kwa kile alichokifanya wakati wa maandalizi. Alisema wachezaji waliopo wanaotosha kuamua matokeo Ijumaa dhidi ya Ruvu Shooting, huku akisisitiza kuwa anawaheshimu wapinzani wake na anaamini watatoa changamoto kwa timu. Hayo ndio maneno ya kocha Pablo wakati anajiandaa kwenda kule Mwanza pale kwenye dimba la CCM Kirumba kwa ajili ya kukiwasha dhidi ya Ruvu Shooting. Of course tushakusogezea pia update kutokana na kile ambacho ameahidi. Kubwa zaidi ameahidi ni pointi 3, lakini pia Shomari Kapombe naye akazungumzia mchezo huo akiamini kwamba Ruvu Shooting ni moja kati ya klabu kubwa, timu kubwa ambayo pia inaweza kuleta ushindani. Kwa hiyo amewaahidi tu kwamba pointi 3 ni muhimu na wanaamini wanaenda kupigania hizo pointi 3. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, pia YouTube, tukiwa tunasemeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Asante.